Karibu katika tujifunze kupiga piano na KBD Msafi. Siku ya leo tutajifunza kwa hatua za kwanza kabisa za kupiga piano, yani kuanza kujifunza hatua ya kwanza kabisa. Hakikisha kwanza mikono yako iko laini kidogo. Nitafundisha kwa kutumia key C ambayo nitakufundisha vitu laini, vitu laini. Hatua ya kwanza kabisa ni unajifunza namna ya kushika kodi ya kwanza. Kodi ya kwanza, kabla hujaanza kodi ya kwanza, lakini lazima ujifunze kushika key C. Ninapozungumzia hii ndio key C ambayo ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii. Sasa unapoanza kujifunza key C unazingatia vitu baadhi, vitu viwili vitatu. Key C inahusiana na batani zote za chini. Kwa mfano, ili uweze kuanza kuna C, kuna D, kuna E, kuna F, kuna G, kuna A, kuna B, kuna C. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza labda kitu, kwa mfano unataka kutengeneza melody, una C ndio moja ya C, yani kwenye C ndio moja ya kodi C yenyewe, C ambayo unaishika C. Kamera inaona. Kwa mkono wa kulia unaanza hapo. Sasa C ni C moja, unashika mbili ili kulainisha vidole, ndio unashika tatu, na unaona vidole vinavyobadilika, 4, 5, 5 ambayo ni G, alafu unarudi tena, unarudi, unarudi mpaka C. Kwa hiyo unakuwa unafanya mazoezi, unafanya kwa vile unavyoweza zaidi, kama una kasi zaidi, yani unavyozidi kufanya ndio unavyozidi kuongeza kasi kulingana na kasi yako. Lakini hiyo cha msingi unafanya taratibu, kwa sababu ndio hatua ya kwanza. Kwa hatua ya kwanza unaanza taratibu. Hamna mtu ambaye alianza tu na kujua kupiga kwa mwendo kasi, hapana. Unaanza taratibu ndio unakwenda taratibu, itakusaidia. Kitu cha msingi tu ni kuzingatia mazoezi na kufanya mazoezi kwa nguvu na kuwa na shauku ya kufika mbali. Unapokuwa na shauku ya kufika mbali, lazima mwenyewe utafika mbali, kwa sababu kuna nia. Kuwa na nia na usio na haraka sana ya kujua kufanya kitu. Kwa hiyo C, kushika C kwa hatua za kwanza kabisa ndio hivyo nimekuelekeza kutengeneza vidole, mikono inakuwa namna gani, umeilegeza kabisa hivyo. Lakini kuishika kodi C nzima inashikwa na C, alafu inakuja kushikwa E, alafu inakuja kushikwa G, ndio inatengeneza key C. Hii ndio inaunda key C ambayo ni 1 3 6 5 1 3 5. Kwa hiyo unapohama unakwenda kwenye 4, ambayo 4 ni kwamba 4 6 1 4 6 1. Kwa hiyo unafanya, alafu unakuja tena 5 7.
2 5 7 2, ambapo unaweza kaunganisha hapo ukapata kodi kwa mfano ama. Kwa hiyo hakikisha hizi namba zako unazifahamu: namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, 8 ambayo ndio moja tena ukiwa unaenda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ambayo 8 ni moja tena ukiwa unaendelea. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kufanya taratibu, yani usio na haraka na kile kitu unachokifanya. Cha msingi ni kuenda na mazoezi taratibu. Unapokuwa taratibu unakuwa unameza kitu kimoja, na hakikisha umemaliza kitu cha kwanza ndio unahamia kingine. Ukiona hujaelewa unarudisha rudisha video mara nyingi zaidi ili uweze kuelewa. Kitu cha msingi usisahau kusubscribe, kulike na comment. Ni follow kwa mitandao yangu ya Instagram, unanicheki kwa KBD Msafi TZ na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Nikutakia wakati mwema, na Mungu akubariki.